Familia na kamati andalizi ya mwendazake Stephen Maloba imeahirisha mazishi yake yaliyopangiwa wikendi hii kwa muda usiojulikana. Jamii ya Abashisa inataka haki kabla ya kumzika mpendwa wao.
Iko reasons zenye zinaongezea kuahirisha kwa matanga mazishi ya mheshimiwa tarehe 22. Wanaomba waende kotini tarehe 24 waweze kuona wale waliua mheshimiwa. Immediately wamewaona, familia itaconvene mkutano hapa kwa boma na watangaze siku ya kuzika Mheshimiwa Maloba.
Omba kuahirisha mazishi yake mpaka siku ile nitapanga tena vile nitamzika, kwa sababu sioni justice ikifanyika vile nilikuwa nafikiria, kwa sababu mpaka saa hii sijawahi ona wale watu walidunga mume wangu. Nikienda huko kotini wanionyesheko watu wenye walidunga mume wangu, wananiambianga mara wameenda kupimwa akili, mara wameenda wapi, sijawahi waona. Na niko na hamu sana kuwaona ndio nijue nani alihusika na kifo cha mume wangu. Kwa hivyo nimeahirisha mazishi mpaka siku ile nitapanga.
Kufikia hadi wa sasa, baada ya majuma mawili kuisha, ili ni juma la tatu, kuna vitu ambavyo serikali bado haijatimiza ambavyo vinapea wana Kisa East wasiwasi. Kwanza, wahusika ambao walihusika kumuua Mheshimiwa Maloba, mmoja ndiye ametiwa mbaroni, hajafikishwa kotini, tukaambiwa kesi imeanza na imesongea wapi. Pili, yule ambaye alikuwa ameita huo mkutano, ambaye alikuwa anatembea mara kwa mara na huyu muuaji anatembea bado huku nje, ako huru, hajafikishwa mahakamani. Yule kijana ambaye alionekana akimpiga mheshimiwa ngumi na kushurutisha huyu ya kwamba huyu ndio Mheshimiwa Maloba, ndio huyu akatoa kisu akamdunga, bado hajatiwa mbaroni. Kwa hivyo wakati vitu kama hivi vinatendeka, vinaonekana ni kana kwamba wana Kisa East wanataka tu wazike mheshimiwa na haya mambo yakatupiliwa mbali. Kwa hivyo ni vyema kamati imeonelea ni vyema waone process ya justice imeanza, wamepelekwa kotini, koti kesi zimeanza, wale watu wametiwa mbaroni, basi tunaweza mpumzisha mheshimiwa kwa amani, kwa sababu tujue ya kwamba wakati tunamzika mheshimiwa na mambo kama haya hayajafanyika, basi Kisa East, especially Kisa East location, inajiwekea lawama, kwa sababu damu yake Mheshimiwa Maloba itakuwa inalia na hatutawahi kuwa na kiongozi kutoka Kisa East. Itakuwa tu ya kwamba viongozi wanatoka kule kwingine, lakini sio Kisa East location, kwa sababu wenyewe wenye uzao wa Maloba watakuwa wamemsaliti Maloba.
Sababu ni kupata hatma ya washukiwa watakaofikishwa mahakamani Jumatatu. Wasiwasi ya kuwepo kwa idadi kubwa ya polisi wanaopiga doria na kusubiri uamuzi wa kesi aliyekuwa mpinzani wake kuamuliwa ndiposa wamzike kwa hadhi yake.
Tusiharibu public resources kuleta maskari wengi sana over 1000 Khwisero. Na Khwisero sisi ni watu wa amani. Kuna ule alikuwa anapinga hiyo kesi, amesema anaenda sijui Court of Appeal, anaenda kupinga kwa nini file ya mheshimiwa ilifungwa jana. Na koti jana Justice Chirchir alisema kesi ifungwe kwa sababu IEBC ilikubaliana mwenye kama mtu amekufa kesi haiwezi endelea. Na ule naye anasema kesi iendelee, Maloba asizikwe kama MCA. Anaenda kwa appeal, so tunangoja appeal kama itakuja pia mtuombe, tutamshinda tu kwa sababu judiciary ya Kenya sasa hii inafanya kazi. Kuna wale hata walikuwa wametoka hata mpaka Kampala wamekuja matanga, lakini kama wazee na familia wamekataa. Kitu ya maana ni justice ipatikane, kwa sababu tutaharakisha tuzike Maloba hata kesho. Na ulisikia kulikuwa na line up vile walikuwa pale kwa uwanja, kuna watu watano walisema wamemaliza mmoja na kuna wengine wanne wanaweza uawa wakati wowote.
Nao wenyeji wamewalaumu maafisa wa polisi kutepetea kwa uchunguzi, wakisema hawatatulia hadi wapate haki ya kifo cha Stephen Maloba.
Yesterday there was a meeting with the county commissioner. I did not attend. But hili ndio tunataka kusema. Waswahili wanasema amani haiji kama haki haijafanyika.
Kwa hivyo utaleta askari hata jeshi lote alitatia amani kama haki ijafanyika. Wakati hawa askari wanatembea ni kucreate tension na kuwapa wanavijiji machungu. Lakini ikiwa hawa watu wangekuwa wametiwa mbaroni, ikiwa hawa watu wangekuwa wamefikishwa kotini, ikiwa tungeona wanajibu mashtaka, najua watu wangekuwa wametulia. Waweza kuleta askari, but let us keep in mind ya kwamba you can bring officers even 1,000, but will they manage a million people? They can't. This is something that was not done in secret. It's something that was done in a broad light. Mheshimiwa was killed in a broad light by somebody who was known. So you cannot meander with the issues. It is something that the administration, in any case, if there's any tension, it's the administration. Like if the meeting of yesterday, if the meeting was called after the burial of Mheshimiwa Maloba, then after even 1 month or 2 weeks, when people have cooled their tempers, it could be okay. But when they see meeting being called, it's like they are provoking people who have lost their Mheshimiwa. It is like intimidation.
Marehemu alifariki tarehe 1 mwezi huu wa Aprili akiwa katika wadi yake alipokuwa ameenda kuhudhuria mkutano wa maendeleo uliokuwa umeandaliwa na mbunge wa eneo hilo Christopher Aseka kwa kudungwa kisu.